Lakini sehemu zenye dhahabu kabisa kwamba hapa ndio penye dhahabu, mwanamke haruhusiwi. Sasa pale wao wanajua imani zao hizo, dhahabu haitokei, wanasema hivyo, tunaharibu dhahabu. Kwa kweli hali hiyo inatuathiri kiasi kikubwa, kwa sababu hatuna uchumi. Hata ukifika pale Mgusu unawaonea huruma wanawake, wanafagia barabarani. Mama mzima unakuta ameinama anafagia barabarani vumbi ili ajipatie kipato, wakati mwanaume yeye anachimba dhahabu yenyewe anapata manufaa. Na walio wengi hata wale wenye wanawake hawawasaidii hawa wanawake, wanapata hela wanapeleka baa.
Tumeendelea hivyo kwa kukabana hata kufika pale mlimani kwenye machimbo yale, hatua kama pale inakuwa ni shida, unalazimisha. Mimi hapa nilishawahi kuwekwa ndani. Niliwekwa ndani ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 3 wa 4 2018. Nikawekwa ndani, nilipanda mlimani kwa lazima kwa sababu nyumbani sikuacha kitu chochote. Ikabidi nipande mlimani kwa lazima. Nilipopanda mlimani kwa lazima, mwenyekiti wa ushirika aliyekuwepo akaja na watu watatu wanne, wakanikamata wakanipeleka kwenye ofisi ya ushirika Mgusu Miners. Nilikaa saa 3 hiyo mpaka saa 8. Nikaitwa wazee wazee wa kimila, wale wazee wenye mitambiko.
Bado zipo hizo mila, na kwa sababu ni sitaki kusema ni wapi nipo kwenda kukutana nazo. Nimekwenda kuna sehemu hapo walikuwa wametoka Rashi, nimekuta wakina baba wanawatemesha wanawake, anakunywa soda moja alafu anamtemesha, anamwambia ninakutemesha. Umeona? Hilo nikalikemea na nikawa ninaliongelea kila siku muda wote niliokuwepo pale. Likawa limefanyaje? Limepungua. Na bado kuna wakina baba wanakataa wanawake wasipande milimani, wana mikosi. Na hili ndio bado tuko kwenye harakati za kulihangaikia. Mungu asaidie liishe. Kwanza mimi nasema ule uelewa kwa haupo, alafu na uoga. Lakini sasa hivi nadhani kuna uthubutu, watajaribu kuja kuomba leseni, watakuwa wengi, na baada ya miaka miwili mitatu mbele itakuwa ni historia nyingine katika mkoa wetu wa Geita.
Na kikwazo kikubwa tulichokiona ni mila na desturi potofu ambazo zinamsababisha huyu mwanamke sasa anaendelea kuwa pembezoni sana sana katika uchimbaji wa madini. Lakini unavyoniuliza tumefanikiwa vipi, mradi bado unaendelea, na kuondokana na mila na desturi za jamii ni mchakato. Yaani sio kitu cha siku moja tutakuja tutatoa mafunzo leo alafu jamii nzima imeelewa na hiyo mila imeachwa. Ni kitu ambacho ni mchakato, ni process ya siku baada ya siku. Lakini mpaka leo tunashukuru kwa sababu tulikuwa na training ya wanaume, wameonyesha mabadiliko. Kuna wanaume ambao tuliwahoji wanasema mwanamke maumbile yake tu, madini ya majini, mizimu ya migodi haimtaki maumbile ya mwanamke. Lakini wanakuja wanagundua taratibu kumbe hata huyu mwanamke ana uwezo wa kuchimba, ana uwezo wa kuingia kufunga matimba, ana uwezo wa kufanya shughuli za madini. Kwa hiyo kuondokana na hizo mila ni mchakato ambao tunaenda kidogo kidogo. Kwa kweli katika mwitikio wa wanawake kuchukua leseni za uchimbaji, tuanzie tu kwenye uchimbaji wadogo, mdogo mdogo, bado ni mdogo mno. Kwa mfano leo tuna kundi la wanawake 80, lakini wanawake watatu tu ambao ndio wana leseni za uchimbaji. Wengine wote wanafanya kwenye mashimo ya wanaume. Kwa hiyo bado ile asilimia 25 ya wanawake wachimbaji wadogo wadogo ndiyo inayoonekana mpaka huku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.